Ilipata ushindi, ina mchezo kesho dhidi ya Cardiff, Lakini Enzo Maresca amejitokeza na kauli nzito nzito uliziona.
Ndio. Cardiff. It has to be put in black and white. Kama kuna shida katika kikosi kisemekane. Yule naibu mwenye, msimamizi ama mwenye klabu anajulikana kama sijui Ebada something Eghbali. Amekuwa akifanya debriefing na Maresca kila wakati, maybe before the game or after or during these particular games. Hii wiki mzima hii imesemekana kwamba hakujakuwa na hiyo mikutano kati ya huyo owner na timu yake ili waweze kuzungumza, waweze kujua nani anahitajika ama nani hahitajiki ama kuna shida zipi. Ndio maana mmesikia Maresca amesema kwamba he is not getting support from the team or from the hierarchy. So lazima isemekane. Nani alisema juzi mambo yake Mo Salah, watu wakaanza kupiga manduru na kumbe ndo alikuwa correct. Sai kocha amesema, lakini nakumbuka Thomas Tuchel alifanya kitu kama hicho na akafutwa baada ya siku 100 sababu ya kukosana na wale wadosi wa timu.
Ya manake amezungumzia congestion of fixtures na masuala kama hayo, klabu bingwa, Carabao, EPL ndio hekaya hizo za Chelsea. Hapa kwa Liverpool, Katela pia wao walipata ushindi na angalau ni kumwona Mo Salah akaja akahusika nafikiri bao lile la pili, na tunamtakia kila laheri kule AFCON.
Walipata ushindi.
Liverpool wanaweza wakapumua angalau baada ya kupiga ilikuwa Inter Milan na Brighton, sio? Mambo si mabaya vile.
Mambo si mabaya. Unajua kuna mchezaji kama Mo Salah is a very key player. Kuna wachezaji sio wa kuweka kitini. There are some players tu si wa kuweka kwa kit, kwa bench wewe kama kochari. And I believe in as much as binadamu wanakuwa na differences zao, the team is big than au your personal issues na nini na nini. Unanipata? Maanake tumeona Liverpool walikuwa wamepigwa pigwa kadhaa, wamepigwa pigwa mara kadhaa, alafu kumkalisha chini mchezaji kama Mo Salah mechi tatu, my friend. Na uliona vile aliweza kuingia, assist ikakuja, Ekitike akafanya mambo yake, mambo ikakuwa ni lua lala. Liverpool yes wanakuja, but barabara ni tough.
Barabara ni tough. Anachokisema Katela Rocho ni kwamba tayari anaona ni two horse race. Wiki nne zilizopita ulikuwa umeipigia upato Arsenal, lakini baada ya kuona maana Man City wakati huo ilikuwa inavuja siku ya Leeds na Fulham, lakini hizi mechi zao mbili, Sunderland na hii Palace, clean sheet na Arsenal survive ile ya Wolves.
Hawakuwa sawa. Ndio.
Nimekuona umeanza kubadilika.
Wanasema kwamba it's only a fool who doesn't change his mind. Mimi kama Papa Arocho naanza kumwona Arsenal kama hayuko tayari. Kwa nini nasema hivyo? Hebu angalia mechi ya Arsenal na Aston Villa. Mechi ile ilipata Aston Villa akiwa bado sisemi ati ni mbaya na ni mzuri, kwa sababu ukiangalia katika mechi 16 ambazo Aston Villa amecheza hadi sasa, ameweza kushinda 10, amepiga sare 3, ameweza kupoteza 3. Lakini huyu mwana Arsenal pale mimi namshuku ni kwamba angalia mechi yake na Wolves. Wolves ndio timu ambayo kwa sasa haijashinda mechi yote katika ligi.
Mechi hata moja.
Katika mechi 16 amepiga sare ngapi?
Mbili.
2. Amepoteza mara 14. Ndio baadhi ya timu ambazo zimefungwa mabao mengi zaidi katika ligi hii. Lakini angalia vile Arsenal aling'ang'ana. Ushaona bana?
Arocho, nilikwambia huyu ni mfamaji.
Na hata hizo mabao zilikuwa ni on goal.
Arocho huyu ni mfamaji.
Hiyo ni nini ilikuwa ni on goal.
Zote zilifungwa na Wolves.
Alafu
Zote zilikuwa on goal.
Timu kama bao ni bao, iwe on
ndio hapo nasema.
And unasema ni on goal.
goal.
Katela, you are very right.
Ilikuwa on goal.
Ndio, lakini hata kama ni on goal.
Strike hapana.
Kwani wewe utajifunga bao bila pressure?
Arsenal ndio timu ya kipekee ulimwengu huu weekend hii ambayo ilishinda mechi bila kufunga bao. Hakuna timu nyingine ulimwenguni.
No. Kuna ligi ya Guatemala kule.
Hiyo mechi haikuchezwa. Hiyo mechi, yani kitu ambayo nasema kwa ufupi ni kwamba Arsenal needs to win convincingly. Kwanza anapokutana na timu kama Wolves ambaye kwa sasa hajielewi. Ona Manchester alipatana na timu ambayo haijielewi. Mtu alikula 4.
Kwa Landa, na ukiangalia historia ya ligi na mpira kwa ujumla, mbona Rocha anawatia kibaridi mashabiki wa Arsenal? Kuna baadhi ya mechi na True Champions umeona tangu wakati hata kina Fergie, unaweza cheza vibaya lakini ukaondoka na ushindi, sio?
No, December normally determines nani anashinda hii ligi.
Thank you.
Na kama kuna jamaa na kuna kama
Thank you, thank you Kolanda. Rewind. Pull up, rewind and come back again. Rewind and come back again.
No, bado anazungumza.
December decides
Hiyo.
Wangali top, sio?
winners of who will emerge victorious.
Wangali top.
But sasa akianza kusuasua, akianza kulegea legea, akianza kuyumba yumba, wakati inafaa akuwe ana make his statement. Hapo definitely unasikia Rocho anasema kwamba pia yeye anasema he is able to change his mind because hajui sa Arsenal inakaaje. Ukiangalia pia kikosi cha Arsenal wameanza pia kupokea ma injuries kidogo, kama I think kama Ben White saa hii sijui amesema amepata injury.
Wamesema mwezi mzima.
Na pole pole tu zinaanza kufanyika hivyo, nikifika January mtaanza kusema Arocho ni twiga vizuri.
Na haswa mimi nilikuwa natarajia labda hamngezungumzia tu Wolves.
Kabla ya Wolves kuna mechi yao walicheza dhidi ya Brentford, wao Arsenal walikuwa bure kabisa.
Wako chini kabisa.
Hiyo ndio mechi kama kupoteza walikuwa wanapoteza, hata wenyewe walishukuru Mungu.
Walistruggle.
Ndio bwana.
Angalau ya Wolves walijikakamua.
Kidogo, ndio.
Kwa hiyo tuombe Mungu dua ya Arocho itimie.
Hapo sasa, amen. Amen.